Kuna baadhi ya wale ambao labda ni maustadhi wenu, mashehe zenu, unasikia mtu anakuhimiza usome, sawa, lakini anakuhimiza usome kwa kukuonyesha ya kuwa mbeleni kuna nini? Kuna maslahi ya kidunia. Hakuonyeshi kama mbele kuna maslahi ya akhera, anakuonyesha kama mbele kuna maslahi ya kidunia. Soma utapata hela, soma bana utafanikiwa, pambana bana na wewe utapata gari. Yaani shekhe yuko anakuambia hivyo mwanafunzi, anakutengenezea nini kwenye kichwa chako? Anakutengenezea nini kwenye moyo wako? Ile ikhlasi ya kutafuta ilmu inafina potea. Na ndio maana leo ukitazama tulabul ilmi leo, wa vijana wengi ambao wanasoma soma dini, wako wanapambana, waweka jitihada, wengi malengo yao utakuja kukutana malengo yao sio ya kiimani. Sawa? Ima utamkuta mtu yuko anasoma litalabi almal, kwa sababu ya kutafuta mali, anaona hamasa ambazo anapewaga na sheikh fulani, sheikh fulani anatembeleaga gari kali, ana nyumba kali. Sasa kwa hiyo na huyo sheikh sio kusema eti ni hivyo vitu vinaonekana, tuna kwa midomo pia wanakuwa wanasema. Yaani hapa kwetu tuko na magonjwa makubwa sana. Tazama kuna mashehe ambao wamefanikiwa kimaisha ya dunia, wana mapesa, alafu wanakuwa pia wanaharibu pia na vichwa vya wanafunzi. Unakutana hata wakati anawasomesha anakuwa anawaambia tafuteni hela. Unasikia? Tafuteni hela. Anajua kabisa huko kwenye saha ya kutafuta elimu, na anajua kabisa kuchanganya, sawa. Kuna uwezekano wa kuchanganya kutafuta elimu na kutafuta maisha, sawa, lakini panakuwa kuna uzito mkubwa sana. Sasa maadamu mtu unamuona bado angaliki anapata ule wepesi wa kutafuta elimu, sawa, bila kuingia kwenye upande wa kutafuta maisha, usitumie nguvu ya kutaka kumuingiza upande wa pili. Maadamu bado angaliki anapata wepesi wa kutafuta ilmu bila kujikita kwenye masala ya maisha na kadhalika, mwache kwanza focus hapo. Lakini utakuta hamasa leo, hamasa. Hata mimi nimeyapitia hayo. Kuna baadhi ya walimu ambao walinisomesha, mtu anaingia darasani kusomesha, ile time ambayo unakutana mwalimu anapata muda wa kuongea na wanafunzi wake kidogo nini, anaanza kutupa hamasa za kutuonesha ya kuwa someni bana, utukufu utakuja, mtapata. Yaani maana ni kana kwamba unatuambia tusome kwa sababu ya kutafuta utukufu, tusome kwa sababu ya kutafuta mali, tusome kwa sababu ya kutafuta vyeo. Leo kuna mtu akisoma kama kupata cheo, anaona kama vile kusoma mpaka aende kutafuta cheo, sijui mkomibu, sijui wapi, ndio anaona kama vile hapa ndio elimu yangu inafanya kazi. Elimu sio murad wa ilmu, sio huo. Elimu ambayo yenyewe wewe utakuwa nayo ni ile elimu ambayo itakuondolea wewe ujinga na kuwaondolea watu ujinga wengine, kwa sababu hivyo vyote ambavyo tunavyovikimbilia havina manufaa makubwa sana kama manufaa kwanza ya kuzitengeneza nyoyo. Ile elimu ambayo unaisoma kwanza itengeneze kwanza moyo wako kwanza, ukae vizuri, uwe na ikhlas, ukae vizuri kiimani, pana ukae maslahi maslahi. Najua katika zama zetu ndani yake ni zama ambazo Mtume alizisema kuwa patakuja zama ambapo patakuwa duat ala abwabi jahannam, walinganizi ambao wamesimama kwenye milango ya jahannam. Yani bi maana ni mlinganizi, utamsikia anasema qala Allah qala Rasul, lakini ukimfuata anakupoteza na kuingiza motoni. Yani bi maana iko na baadhi ya vitu vya kuwapoteza watu, pamoja na kuwa anasema qala Allah wa qala Rasul, lakini anapindisha pindisha baadhi ya mambo hasba maswalihihi au hasba hawahu, kutokana na maslahi yake au kutokana na matamanivu yake, anakupeleka hivi, anakupeleka kinyume. Sasa kwa hiyo nyewe wanafunzi inabidi uwe makini sana. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, tazameni ni kwa nani ambaye mnachukua hii dini yenu. Sio kila mtu ambaye mwenye sijui ameendaga Warabuni, sijui amesomaga mpaka doktora, sijui amesomaga sijui nini, anavaa kanzu na kilemba kikubwa, yafaa wewe kusoma kwake. Kuna wengine wapotoshaji. Hii zama ni zama za fitina, tuko kwenye zama ambazo ni mtihani, inabidi kwa kweli tujilinde sana. Mimi najua kubadili nia inawezekana. Kuna watu ambao yawezekana miaka ya nyuma tulikuwa tunasoma Kutokana na zile itikadi ambazo tulikuwa tunaingizwa, hatukuwa tunasoma kwa ajili ya Allah. Unaona, tulikuwa tunasoma kwa ajili ya maslahi ya kidunia, ndio tulikuwa tunasoma hiyo. Lakini kubadili nia, kubadili kile kilichomo ndani yako inawezekana. Kubadili kilichomo ndani yako inawezekana. Kama ulikuwa unasoma kwa sababu ya kutafuta mali, unajua na mimi nataka nisome ili na mimi kesho nimiliki gari kama shekhe fulani, nimiliki nyumba kama shekhe fulani. Nataka nisome, au labda uko unasoma kwa sababu ulikuwa unasoma kwa sababu ya kutafuta umashuhuri. Acha nisome kwa sababu na mimi nijulikane kama shekhe fulani au nijulikane kama nani. Achana na hayo mambo. Au kama uko unasoma kwa sababu ya kutafuta vyeo. Kuna mtu yuko anasoma lengo lake, nataka na mimi niwe mufti wa Burundi. Yaani ndio lengo lake hilo. Na ndio maana wakati atamaliza kusoma atapambana jinsi yote, yani kile ambacho chenye anajua ni sababu ambayo inaweza kumfikisha pale, atapambana aipate. Akishasikia wameweka sharti uwe na lisansi ya kizungu, anaenda kuitafuta kwa nguvu. Anaenda kuitafuta. Pako hata wengine wanaweza kaingia ma university wakatoa mapesa kwa sababu wapewe za muzawarati ya. Huo uwezekano wangekuwa nao wangefanya kwa sababu tu wapate ile nafasi, yani wao wapate ile ahlia ya kupata ile nafasi. Kwa sababu malengo ya kutafuta kwao elimu ilikuwa ni kufanyaje? Kutafuta vyeo na kadhalika. Sasa kwa hiyo sisi Allah tukinge na hiyo hali na tujitahidi. Unajua, inna nafsa la amaratun bisu. Sawa? Najua hakuna mtu ambaye anaka, hata kama atakuwa ni mwaminifu, hata kama atakuwa ni mukhlis, hakuna mtu ambaye nafsi yake haimuhadithi kuhusu uovu, haimshawishi shawishi kuhusu uovu. Hakuna huyo mtu. Isipokuwa tofauti ya mwaminifu na asiyekuwa mwaminifu ni ule uwezo wa kuiendesha nafsi yenyewe ndio kuendesha, ule uwezo wa kuitawala nafsi. Hata kama utakuwa na ikhlas, lazima katika msafara wako wa kutafuta ilmu shaitani atakuwa anakuchezea. Atakuwa anakuchezea kwenye maslahi ya mali, maslahi ya umaarufu, maslahi ya vyeo. Hapo pote shaitani atakuwa anakuchezea. Nafsi inakusukuma huko, inakusukuma, lakini jitahidi. Jihadi ya kwanza ni mtu kuanza kupambana na nafsi yako. Ndio jihadi ya kwanza ambayo mwanafunzi anapaswa kuwa nayo. Na ndio maana katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu atafika siku ya kiyama ni alim. Sawa? Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, ataulizwa yule mtu, ulisoma kwa ajili ya nani? Atasema qala ta'allamtu fika, nimesoma kwa ajili yako ewe Allah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur. Hata kama kwa mdomo wako utasema kuwa ulisoma kwa ajili ya Allah, lakini Allah wakati ulikuwa duniani alikuwa anajua kama ulikuwa unasoma kwa ajili ya malengo mengine. Kile kilikuwa nafsi yako Allah alikuwa anakijua. Na ndio maana utaambiwa kadhabta, unasema uongo. Unasema uongo. Walakin ta'allamta liyuqal alim. Lakini umesoma kwa sababu uitwe kuwa wewe ni nani? Ni msomi. Pako mtu akisoma akimaliza sijui lisansi, masters, sijui doktora, kama haumuiti sheikh anakuwa akasirika, au anakuwa anajisemea pembeni pembeni tu, hivi vidogo vinaga adabu, vidogo vinanitaka kujina tu kama niko sheikh. Sasa kwani ukiitwa sheikh ndo kuna nini? Au akikuita kwa jina lako ndo kutapunguza ile elimu ambayo umebeba kichwani? Lakini mtu ambaye kama uniiti sheikh bwana, yani kama muiti sheikh ni matatizo. Ni mfano wale ambao wanakwendaga hija, akirejea kama haumuiti haji anakasirika, au anaona kama vile wewe unamdogosha, yani unamchukulia kawaida. Ya akhi, maswahaba walifanya hija, ulisikia wakawa lazima watu waite haji, haji. Kuna mtu kama uita haji, muite haji, muite haji. Au unasikia mtu muite haji bwana, muite shekhe, sijui nini. Ndiyo, ni vizuri kuwaheshimu watu ambao wenye wako na nafasi ambayo wamepewa na Allah, na fadhila ambazo wamepewa na Allah, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa katika kumtukuza Allah ni kuwakirimu watu wenye nini? Wenye fadhila, watu wenye ilmu, watu ambao labda wameibeba Qur'an. Ni kuwakirimu hao watu katika jambo la kumtukuza Allah, kuwakirimu watu ambao Allah amewafadhilisha kwa ilmu, kwa cheo, kwa ukubwa, nini na kadhalika. Kuwakirimu hawa watu ni katika imani na ni katika uchamungu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala hili ni la mtu yeye binafsi kukuheshimu, sawa, na kukutukuza, sio wewe ndio utafute kutukuzwa na mtu. Nadhani hapo mnanielewa vizuri.
Kwa hiyo someni, jitahidini msome kwa ikhlas. Mimi napendaga sana kuwahusia wanafunzi ambao nawasomesha ikhlas, kwa sababu najua ndio kitu muhimu cha kwanza. Asikudanganyi mtu. Kitu cha kwanza cha muhimu sio vingi vyenye umehifadhi kichwani. Kitu cha kwanza cha muhimu kwa mwanafunzi ni al-ikhlasu fi talabi al-ilmi, kuwa na ikhlas katika kutafuta ilmu. Na ndio maana maulama qadiman wa hadithan, zamani na kwa sasa, mambo ambayo walikuwa wakianza kuwahusia matulabu ilmi, jambo la kwanza walikuwa wanaanza kuwahusia wanafunzi kuwa na nini? Na ikhlas. Ukitazama katika risala ya Sheikh Fauzani Wasaya li Talibil Ilm, alikuwa anatoa nasaha kwa matulabu ilmi. Nasaha za kwanza ambazo alianza nazo, alianza kwanza kuwahusia ni al-ikhlas. Ukitazama katika kitabu Ta'dhimul Ilmi cha Sheikh Saleh Al-Usaimi, sawa, wakati iko anatoa nasaha kwa wanafunzi, mwanafunzi kitu gani ambacho uanze kufanya, anakwambia tathiru wi'ail ilmi, kusafisha chombo cha nini? Cha elimu. Na chombo cha elimu ni nini? Alqalb, moyo wako. Safisha kwanza moyo wako kwanza, ndio uweke elimu yako katika moyo ambao ni msafi, kwa sababu ukishachukua sahani au bakuli chafu ukaweka chakula chako kisafi, bila shaka kile chakula kitafanyaje? Kitachafuka. Ukiwa uko na moyo ambao hauna ikhlas, moyo mchafu, hata ubebe elimu ya kiasi gani, ile elimu yako itakuwa na dosari tu. Kwa hiyo jitahidi sana ule moyo wako uandae kuibeba elimu, kwa sababu elimu ni safi. Hii elimu ya dini ni elimu safi, ni elimu ambayo iko mbali na uchafu. Kwa hiyo jitahidi moyo wako usafishe ili ubebe elimu hii ambayo ni safi, usije ukaichafua elimu. Na Allah atupe taufiki katika hili. Allah atuwezeshe ndugu zangu.